Adventista wa Sabato mtaa wa Kondoa, makambi 2021, popote na Yesu naweza kwenda zaidi ya kawaida. Mikutano hii ya kiroho ijulikanayo kama sikukuu za vibanda, yaani makambi, yanaendelea kuendeshwa katika viwanja hivi vya kanisa la Adventista wa Sabato Kondoa. Karibu sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia, na kwa wewe uliye karibu wilaya hii ya Kondoa, Kondoa mjini kuna makambi. Baada ya vipindi kadhaa ambavyo vimekuwa vikiendeshwa kuanzia siku ya kwanza mpaka leo siku ya tatu, washiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato Kondoa na wageni ambao wameendelea kuhudhuria makambi haya wamekuwa na mengi ya kusema, namna ambavyo wanabarikiwa, kile ambacho wamekipata katika makambi haya. Lakini pia tumeweza kupata mazungumzo ama mawasiliano ama tumeweza kuwa na mazungumzo kidogo ama machache na wachungaji kadhaa ambao wamekuwa wakisimamia makambi haya. Mkutano hii tumekuwa na mchungaji Paul Sembioni pamoja na mchungaji Elias Magumba, lakini pia na mnenaji mkuu ambaye ni Pastor Enoch Mbogo. Wachungaji hao wameendelea kutupatia masomo kadha wa kadha kwa washiriki tangu ibada ya asubuhi mpaka ibada ya sasa hivi. Tunatamani usikie kutoka kwao na yale masomo ambayo wamekuwa wakiendesha na mtazamo wao juu ya washiriki waliopo katika kanisa hili la Adventista wa Sabato Kondoa na namna ambavyo wanabarikiwa na mwitikio wao kwa mafundisho ambayo wamekuwa wakiyatoa. Fuatana nami ujumuike kusikia kile ambacho mchungaji anakisema. Pastor, shikamoo.
Marhaba.
Hongera kwa kuwa miongoni mwa wachungaji ambao wanatoa masomo katika kambi hili la Kondoa, wilaya hii ya Kondoa. Unachukuliaje swala hili?
Swala la kuwa mhudumu katika makambi haya.
Ya, lakini pia wewe ni mchungaji ambaye umepewa jukumu la kutoa somo la mafundisho makuu. Na kwa nini mmejikita sana katika somo la mafundisho makuu na ile misingi miwili ambayo umekuwa ukiishikilia tangu tulipolianza kambi siku ya kwanza mpaka siku hii?
Ninashukuru ndugu mtangazaji. Katika kanisa letu, hasa katika kanisa la Tanzania, huwa tuna utaratibu wa kuwa na misingi miwili au moja ambapo tunajifunza kila mahali Tanzania. Na hivyo kazi hiyo inafanywa na Union ndio inachagua, alafu tunaletewa kwamba mwaka huu tutazungumzia au tutafundisha misingi hii. Na hivyo mwaka huu tumechaguliwa msingi namba 11 unaosema kukua katika Kristo, lakini pia tukapewa msingi namba 26 kifo na ufufuo. Na ninafurahi kwa masomo haya kwa sababu masomo haya yanatusaidia kujengeka hasa katika kauli mbiu hii ya kanisa, katika Quinquennium hii inayosema nitakwenda. Maana yake kukua katika Kristo inatusaidia kuweza kukomaa na hivyo kuwa tayari kupeleka injili kwa wengine. Lakini pia msingi huu wa 26 unazungumzia habari ya kifo. Watu wengi wana matatizo katika swala hili, wanauelewa tofauti tofauti. Kuna wengine wanajua kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, kuna wengine wanajua kwamba mtu akifa anazaliwa labda mahali fulani kama nyau, labda kama mbwa mahali fulani anazaliwa hivyo. Lakini kumbe mtu akifa anakuwa amekufa. Hali yake ya ufahamu na uelewa haupo tena. Hali yake ya kupenda na kuchukia inakuwa imekoma. Kwa hivyo huyo mtu anakuwa hayupo mpaka Yesu Kristo atakaporudi mara ya pili aje kutufufua. Na itakuwepo fufuo mbili, ufufuo wa wale wenye imani na Kristo, lakini pia ufufuo kwa wale ambao wametenda dhambi. Kwa hivyo kutakuwepo na fufuo mbili.
Tunashukuru sana Pastor Paul Sembioni kwa kuendelea kutupatia hiki ambacho umeendelea kutupatia tangu tulipoanza kambi. Na tumefurahi kusikia kutoka kwako katika misingi hii miwili 11 na 26, namna ambavyo watu wanapaswa kuelewa na jinsi dunia yetu na mtazamo wa kile ambacho kinaendelea. Tunatamani useme kitu fulani kwa wale wanaosikia, kwa sababu swala zima la kifo tumeona mtazamo wa dunia ni kwamba wanaamini kwamba mtu akifa anakuwa mahali fulani anaelea, yani sio kwamba anakuwa amekufa kabisa kama tunavyoamini Waadventista wa Sabato. Wengi wao wanaamini ya kwamba hata ukilia, ukiomba yeye anasikia. Unawaambiaje wale wanaokusikiliza?
Asante. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 9 fungu la 5 na la 6 inasema kwamba walio hai wanajua ya kwamba watakufa, Lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena chini ya yale yanayotendeka chini ya jua. Kwa maana hiyo hawafahamu lolote. Hivyo wito wangu kwa wale ambao walidhani kwamba wafu wanakuwa mbinguni au mahali fulani, wito wangu ni kwamba waliamini neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema hawajui neno lolote, na kwamba wanasubiri, wanakaa katika hali hiyo, wanasubiri kufufuliwa. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tuiamini Biblia. Asante sana.
Ubarikiwe sana Mchungaji Paul Sembioni. Mchungaji Paul Sembioni ni miongoni mwa wachungaji ambao wamekuwa wakitupatia masomo. Na somo hili yeye amekuwa amejikita sana, amekuwa akijikita sana katika somo la mafundisho makuu na tumejifunza zaidi. Mpenzi mtazamaji, endelea kufuatana nasi, tutaendelea zaidi zaidi na zaidi kuendelea kuelimishwa juu ya misingi hii miwili ambayo Mchungaji Paul Sembioni amekuwa akitupatia. Mungu akubariki sana. Barikiwe mchungaji.
Asante sana.
Umekwisha msikia Mchungaji Paul Sembioni ambaye amekuwa akiwa na jukumu la kutoa somo la mafundisho makuu, lakini tunatamani uendelee kusikia kutoka kwa mchungaji mwingine ambaye amesimamia somo la uongozi pamoja na maidara. Atatuambia nini? Atatuambia kwenye uongozi kuna nini na kwa nini amejikita katika somo la uongozi lakini na maidara, kiini cha yeye kutoa hapa kusimamia masomo haya. Mchungaji, shikamoo.
Marahaba, ujambo? Unaendeleaje? Sawa sawa.
Pastor Elias Magumba, wewe ni miongoni mwa wachungaji ambao wamepewa dhamana na jukumu la kusimamia masomo ya maidara pamoja na uongozi. Tunatamani msikilizaji na mtazamaji wa makambi haya ya Kondoa 2020 na 21 aweze kusikia nini kusudi la wewe kusimamia ama nini kiini cha wewe kusimamia ama kujikita katika somo la uongozi ukizingatia na vuguvugu la uongozi katika karne yetu ya sasa, katika makanisa yetu duniani, kanisa mahalia na ulimwengu kwa ujumla.
Kusudi la kusimamia uongozi ni kuboresha uongozi wa kanisa ili tufikie makusudi ambayo Mungu ameyakusudia kwa kanisa lake. Na kwa hivyo kitu chochote ili kifanikiwe lazima kiwe na kiongozi. Ukiona mafanikio yoyote, ukiona taasisi yoyote imefanikiwa ni kwa sababu ya viongozi waliosimamia. Kwa hiyo tunapokuwa na uongozi imara, kazi ya Mungu itasonga mbele.
Asante sana Mchungaji Elias Magumba. Nakumbuka siku ya kwanza wakati umesimamia somo, ulikuwa umejikita sana katika kuwaelimisha washiriki waliokuwa wamehudhuria kwamba kila mtu amezaliwa kwa kusudi fulani, kila mtu ana jambo fulani la kufanya, kuna uongozi wa namna fulani ambao mtu anatakiwa anakuwa ameandaliwa, na uligusia kwamba kila mwanadamu ama kila mshiriki ama kila mtu ambaye amezaliwa ana kitu fulani ambacho anatakiwa kukifanya, na zungumzia pia kuhusiana na namna ambavyo uongozi unachukuliwa kwa namna hiyo, kwa muktadha huo unaweza ukatuambiaje?
Ni kweli kwamba kila binadamu amezaliwa kwa kusudi fulani, na kusudi hilo asipolitekeleza atadaiwa na Mwenyezi Mungu. Na kila mmoja anaweza akaongoza sehemu, wengine wanaongoza familia vizuri, wengine wanaongoza taasisi. Kwa hiyo sisi kama kanisa na washiriki walioitwa kanisani wameitwa ili waliongoze kanisa kwa sehemu zao. Wengine wamepewa mamlaka ya juu zaidi kuanzia ngazi ya kanisa, ngazi ya field, ngazi ya union na mpaka general conference. Kwa hiyo kazi ya Mungu itaenda vizuri kama kila mtu akashika sehemu yake.
Asante sana mchungaji. Lakini pia kwenye upande wa somo la maidara umekuwa ukigusia swala zima la idara ya vijana pia. Vijana wanaonekana kuwa wakati mwingine kutokuaminika wanapokuwa ndani ya kanisa. Washiriki wanapomwona kijana fulani anafanya jambo fulani, wanaona hamna haja ya kumpatia kitu fulani. Wewe unazungumza nini kuhusiana na vijana ndani ya kanisa na nguvu walionayo katika kuipeleka kazi ya Mungu na mtazamo wa washiriki ndani ya kanisa mahalia na ulimwengu kwa ujumla?
Ni kweli tatizo hilo la kutowaamini vijana kanisani lipo, na vijana wakati mwingine wanaonekana walivyo ni kwa sababu walivyo, lakini tukiwasaidia, cha kwanza kabisa tukawaamini, halafu tukawaelekeza, vijana watafanya vizuri sana, kwa sababu hata sisi ambao tunaonekana watu wazima leo tunaonekana kushika sehemu fulani ya utendaji katika kanisa, tulianza huko huko, tulikosea kama tunavyowaona leo, lakini wakiaminiwa halafu wakaelekezwa watafanya vizuri kabisa.
Amina sana. Tunatamani kujua ama kusikia kutoka kwako, wito wako ni upi kwa vijana waliopo ndani ya kanisa, lakini na washiriki ambao ni wazazi na walezi ambao tunatazamia wao wawe ndio chanzo ama chachu ya kutuamsha sisi vijana na kuwa nguvu kazi ama nguvu iliyo ya juu zaidi katika kupeleka injili mbele. Wito wako ni upi?
Wito wangu ni kwamba kama wazazi, wale watoto ambao wako chini ya mamlaka yao, hebu wawalete kanisani, wawaruhusu kuja kanisani, wataunganishwa kwenye idara ya vijana, kwenye Pathfinder, kwenye Adventurer, halafu watafanya vizuri. Lakini kwa upande wa washiriki pia wawapokee, wakubali kuwaelekeza vijana, watafanya vizuri. Kwa upande wa vijana wenyewe ninawatolea wito, hebu wakubali kuunganishwa na kanisa, halafu wakubali kutumika. Mungu anahitaji atumie karama zao, atumie talanta zao, ili baadaye kazi yake imalizike na watatukuzwa mbinguni.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Zayoma TV Online, tunashukuru kuendelea kufuatana nasi katika makambi haya ya Kondoa, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma, na ni makambi ya mwaka 2021 ya moto unaosema. Shikamoni.
Marahaba, ujambo?
Jambo, natamani kujua kutoka kwenu, makambi haya yamekuwaje na mbaraka kwenu na nyinyi mmeyachukuliaje, Mchungaji Enoch Mbogo na wachungaji wengine tangu asubuhi mpaka sasa hivi, kitu gani ambacho mnakipata? Tuanze na mama.
Kwa kweli kambi la safari hii ni zuri sana tena sana.
Kuanzia asubuhi mchungaji amekuwa akigusia vijana, lakini jioni hii amekuwa akitukumbusha hali zetu za kiroho jinsi zilivyo duni. Unasemaje kwa upande wa vijana na wewe kwa hili mchungaji ambao amekuwa akilisema?
Kwa upande wa vijana inabidi muwe vizuri na muimarike kiimani zaidi.
Ubarikiwe sana mama. Makambi haya yamekuwa na baraka kwetu, yamekuwa akitusimua, lakini pia mchungaji kwa namna ambavyo amekuwa akitu approach imekuwa ni namna ya pekee sana. Ubarikiwe sana mama. Kaka, habari yako?
Salama, habari.
Salama. Habari ya makambi ya Kondoa?
Aisee, makambi ya Kondoa ni salama kabisa. Tunamshukuru Mungu tumemaliza jioni ya leo kwa furaha, yani ni burudani, tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Lituliza Mbike, natokea Ilazo, Dodoma.
Kitu gani cha pekee ambacho kinakufurahisha na kuburudisha katika makambi haya?
Kwa kweli kitu pekee kinachofanya katika makambi haya ni mabaraka ya neno la Mungu tunapata katika makambi haya. Tunabarikiwa na vipindi, nyimbo kila asubuhi mpaka jioni, vipindi vya afya. Kwa kweli ni mibaraka kwa siku nzima kabisa.
Mungu akubariki sana kaka, endelea kubarikiwa.
Marahaba. Marhaba, kwema.
Hongereni kwa kuwa miongoni mwa wanaohudhuria makambi haya.
La?
Makambi haya yamekuwa mbaraka kiasi gani kwenu tangu nimekuwa nikiwaona kuanzia asubuhi na ibada za jioni? Haya makambi mnayachukuliaje?
Yaani ametupa changamoto na ametupa mibaraka sana. Be.
Makambi haya yamekuwa mbaraka kiasi gani kwako?
Sana.
Mchungaji amekuwa akishambulia sana vijana. Vijana waache uvivu, vijana wanaonekana kuzunguka zunguka tu na kutulia, kuto kujishughulisha, kuto kuona fursa. Wewe kama mama na mwenyeji wa Kondoa unawaambiaje vijana?
Nawaeleza kama hayo hayo walioelezwa na mchungaji, kwa sababu pasina kujishughulisha, pasina kujituma, watu kwenda kwenye njia ya Mungu.
Barikiwe sana mama.
Amina.
Kaka, habari yako?
Dada salama kabisa, habari ya kwako?
Ni salama kabisa. Unaitwa nani? Unatokea wapi na ni mshiriki wa kanisa gani?
Mimi naitwa Filimoni Ngereja Stariko na ni mshiriki wa Kondoa mjini, ila kwetu kabisa ni Musoma, sehemu inaitwa Bunda na Muhura.
Wewe ni Mjita au?
Mimi bila shaka ni Mjita.
Oh, huyu ni Mjita. Kaka Ngereja, makambi haya umeyaonaje na yamekubariki kwa namna gani?
Na kwa kweli makambi amenibariki kwa miaka ambayo nimekaa Kondoa hapa hivi, nimeona kama ni kambi la pekee. Kwa kweli hata mimi nimepata nafasi ya kukaa kwenye kambi nikasikiza vipindi, kwa kweli vimenibadilisha hata mimi mwenyewe.
Kama kijana kaka Ngereja, makambi haya yamekubariki kiasi gani?
Mimi yamenitia moyo.
Kijana unaambiwa kama una upaa alafu huna hela ujue hilo ni kovu. Na kijana mnaambiwa mtafute pesa. Ili unalionaje? Tena kama kijana mwanamume, kwa sababu tunaambiwa mwanamume uzuri sio sura bali pesa. Hebu unalishukuliaje hili swala?
Kwa kweli hili swali limechukua kama jambo nyeti sana maishani mwangu, na kweli kama pastor alivyosema limenifungua akili. Japo si kwamba nimekaa kizembe, lakini ndio hivyo nafuata, lakini ninajaribu hata kuwashauri ndugu zangu wengine wale mabachela wenzangu wasione kwamba maisha ni ule usimati wa nje.
Kumbe maisha bwana ni hela. Bila hela ndani hapakaliki ndani. Kwa hiyo tunajiandaa kuingia kwenye ndoa, alafu hatuna hela, ni changamoto. Kwa hiyo fedha kwanza, alafu mengine nafanya nini? Yafuatia. Lakini tunapokuwa tunatafuta fedha, tusimsahau Mungu. Maana Mungu ni mpaji wa yote. Hata kama Mungu akitubariki, tutakayofanya nini? Imetosha sana.
Kaka Ngereja, tafuta pesa rafiki yangu, tafuta pesa.